Refresh.
Okay guys, so on to the next one, Hemedi PhD Mwamposa, mzee wetu kitambo sana, karibu tena kwenye Refresh. Anyways, Hemedi bwana na Jerry Rhymes walikuwaga ni duo hawa bwana, na duo yao ilikuwa inaitwa Papi Nation. Ila sasa hivi mbona kama kimya sana tangu Jerry aoe, tunaona kama hakuna chochote ambacho kinaendelea. Papi Nation imekufa au vipi?
Papi Nation ipo kwa sababu ile ni brand na sio mtu. So tupo pamoja, yeye anafanya mambo yake na mimi nafanya mambo yangu, but tunashirikiana sana when it comes to music. Hatujatoa muziki muda mrefu, but bado sisi ni wanamuziki. Yeah, haimaanishi Rihanna sio mwanamuziki kwa sababu ana miaka 7 hajatoa ngoma, no. Yeye bado ni mwanamuziki, yes, kwa sababu muziki wake unasikilizwa na akiamua hata leo apige show anajaza kama kawa.
Ingine kwenye mziki watu sasa hivi wamefuliza kutoa EP kutokana na ongezeko ya digital platform kwa nyingi, kuna pesa ambazo wanazipata kule. Kiupande wetu kama tumetulia, ngoma ya mwisho ni miezi 9 tangu utoe na pia ni audio. Kwa nini tumekuwa tuna delay? Au kwa sababu deal za tamthilia zinakuwa nyingi zinakubana kambini?
Well, nadhani maamuzi, lakini kikubwa ukimya na uvunja soon kwa sababu soon nakuja na EP. Yeah, kwa hiyo watu watasikia ladha mpya kutoka kwa HEMED PhD baada ya muda mrefu, collab za kutosha, kitu ambacho watu wamekuwa wakikililia kwa muda mrefu. So people should expect a lot from me. Bwana yangu imekaa poa kwanza.
Unyamwezi.
Ai, aga. So yeah. Mambo mazuri yanakuja, mambo mazuri yanakuja. Yes.
Mimi kama Hemedi kutoa filamu yangu lini? Vijana wanakuja sasa hivi wanatoa filamu zinafika mbali, zinachukua tuzo. Tuache kushirikisha, sisi tunaandaa filamu yetu lini?
Soon, kwa sababu sasa hivi unajua tuko kwenye ulimwengu sana wa series, yeah? Yeah, na tuna produce pia. Kwa hiyo tutafika huko, tutafanya vitu vingi. Bado tunapambana na hii tasnia kwa sababu tunataka ifike somewhere. So we are working on it, we are making ourselves better kwa ajili ya manufaa ya sanaa baadaye. Yeah.
Na kuna kipindi fulani hapo nyuma Hemedi aliwahi kutuambia kwamba yeye ana watoto 7, ila anampost mmoja tu anaitwa Virgo kwa sababu yeye na mzazi mwenzie wamekubaliana. Ila sasa hivi hatumuoni tena akimpost mtoto huyo. Tatizo liko wapi? Post ya mwisho tunakumbuka ulimwish birthday yake mwaka 2019. What went down? Kitu gani kimetokea ambacho hatukifahamu?
Ni maamuzi tu kwa sababu sometimes unaamua watoe mtandaoni waje baadaye, kama watakuja kuingia waingie wenyewe. So nimeamua tu kuchagua kutoweka my family ish kwenye mitandao. Watoto wangu wawe na privacy yao, waishi maisha yao kwa amani. Yes. So ni maamuzi, swala la maamuzi.
Sio kwamba wakati ulivyompost kuna majuto yalitokea labda lawama.
No, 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 hakuna majuto yote kwa sababu mtoto ni damu yangu, nimemlea mwenyewe, nimemzaa mwenyewe. Kwa nini kuwe na majuto? Na hata hapo nilipokuwa nampost, nilikuwa nampost kwa mapenzi yangu mimi mwenyewe. Yeah.
Watu sasa hivi wanapost watoto wao kwa sababu pia kupata madeals, maduka, baby shop, nini na vitu vingine kama hivyo. Wewe huoni kwamba hapo unapishana nao nje?
No, na nimeshapokea sana simu nyingi watu wakitaka mtoto wangu afanye vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku nasema kama mzazi, mwache aje kufanya hayo wakati anajitambua yeye mwenyewe anataka kuwa nani. As for now, mwacha nimlee, nimpe elimu, nadhani hicho ndio kitu cha msingi. Ale vizuri, alale vizuri, acheze vizuri. Katuni zipo home, anafanya anachojisikia kinachompa furaha. Kwangu mimi ndo naona
Huoni kama unapishana na hela?
pesa zipo bro. Pesa zipo bro. Pesa zipo, zitakuja tu, kama za kwake zitakuja tu. Yeah.
Ila pia Hemedi amejibu siri ya kupungua mwili katika kipindi hiki. Sasa hivi tunaona ume lose weight kidogo, na sababu kubwa ya yeye kutokuwa na six pack pia, maana umzee bisho sana, lakini ubisho wake wote hajawahi kupiga picha tumbo wazi. Anyways, sawa, AKA ni nyingi sana. Okay.
Mimi kwanza gym sijawahi kufika. Katika maisha yangu sijawahi kuingia gym.
Kwa nini?
Labda kwenye maisha ya sanaa, lakini binafsi kwenda gym sijawahi kuingia gym. Sijui gym watu wanaishi vipi, wanafanya vipi, kwa sababu sio mtu wa mazoezi. Kupungua nadhani ni maamuzi, kwa sababu kuna vitu kama diet, kuna vitu kama kujinyima, tabia fulani ya kula sana ma junk food, masoda mengi unapunguza, unapiga water therapy, vinasaidia. But mazoezi ni muhimu. So niseme tu nimekuwa sio mtu wa mazoezi, lakini nimepunguza hivyo vitu. Kwa hiyo inanisaidia, alafu naweka sana.
Watoto wanapenda six pack, lakini wewe unaringia nini mzee wangu? Mazoezi lazima tuende gym wapate six pack kama vijana sasa hivi wanavyotafuta.
Six packs. Wewe unaamini kwamba six packs ndio kitu mademu wanapenda?
Yeah. Unaona vijana sasa hivi yani wanaringia.
Basi tusingekuwa hapa mzee wangu, wala sitaki kuongea sana.
Ndio maana tuvui shati.
Wanajua, wanajua.
Tuna Ya kuvua shati.
Semaje, wanajua wao wanachopenda nini. Mimi siongei sana, but ninachoamini kila mmoja na mapenzi yake. Yeah, unajua swala linapokuja swala la mapenzi au swala la kumpenda mtu huwa hamnaga theory. Inawezekana ikawa miguu yako tu bro ndio imemfanya girlfriend wako amekupenda. Umeshanielewa? Kama mimi watoto wanapenda sana macho yangu. Ndio maana navaa sana miwani kwa sababu nikivuta sikia ah, papi.
Macho tu.
Aga. So yeah, kila mtu ana namna yake, yes. Yeah, mwingine inawezekana kuwa una packs lakini una show, una packs alafu una nyama nyingi, uzito wa chini mdogo. So inategemea, kila mtu ana mapenzi yake. Alafu kuna mwingine inawezekana akawa anapenda vitu vizito lakini mwingine anapenda vitu vidogo. So tunatofautiana. Yeah.
Kwa hiyo kutokuwa nayo six pack wala haikutishi.
Kwangu fresh, haiwezi kuathiri chochote. Wewe unaniona mwanangu kama nasimama as a brand influencer, manake watu wanapenda muonekano wangu. Alafu mimi I'm very much confident with who I am and how I am. Yani niko happy bro. Kwa hapa naondoka na simu mpya, afu hii simu mpya naenda kumpa mtoto. Alafu sasa nikupe simu mpya mtoto afu usipatikane. Alafu nipige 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 upokee simu. Wananiita Papi Mwamposa, sasa hivi wananiita Saidi. Ai, Saidi.
Sa?
Refresh.